Esther Maongezi, niko hapa nikiwa naye Zuberi Mkalaboko na gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo tunakwenda kulimulika hapa na taarifa ambazo zimeandikwa kwa siku ya hii leo. Bila shaka Mkalaboko, uko vizuri eh? Uko sawa sawa.
Sawa sawa, niko safi kabisa.
Hali yako wanasema kuna ile majnuni, majnuni ndio inakuwa haieleweki. Majnuni, tia maji, tia maji yani.
Tia maji, tia maji, anasema ile msege mnenge yani eleweke, yani mwendo wa mzofafa.
Ukiwa msaidi
Waswahili wana mambo yao Waswahili, lakini si tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Tuko sawa sawa.
Sawa, tutazame gazeti la Mwanaspoti hapa tukianza na taarifa kubwa ikihusu wekundu wa Msimbazi Simba na nondo za Simba huko Kafu. Fadlu naye ataja mambo manne dakika za kibabe. Hii ni taarifa kubwa ambayo imeandikwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti, na tuanze na taarifa hii ya mnyama Simba na kile ambacho anakwenda kukifanya hivi sasa. Mkalaboko, tumeona pia hapo jana wakitangaza kuelekea kwenye mchezo wa kirafiki baina yao dhidi ya Al Hilal ya huko Sudan, ikiwa ni sehemu ya maandalizi kuelekea kwenye michuano ya CAF ambayo Simba anakwenda kutuwakilisha kwenye upande wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo huu dhidi ya Al Hilal ya kule Sudan, kwa kiasi gani itakwenda kuwasaidia wekundu wa Msimbazi Simba kwenye haya maandalizi yake?
Huu ni mchezo wa kukoza morali. Ni mchezo wa kukoza morali kwa Simba kwa sababu unafahamu wao tangu wamecheza pre-season mechi ambayo ni ya daraja la juu walioipata kubwa zaidi ya kiushindani ilikuwa ni mechi ya Young Africans ambayo tunaweza kusema ni ile level ya mechi za Afrika. Lakini kwa kujua kwamba Simba hawa inapofika michuano ya kimataifa masihara hawana, angalia hii mechi. Hii ni mechi ya kukoza morali. Na tumekuwa tukisema watu waelewe. Simba haijaona wachezaji wenye profile kubwa. Ni wachezaji wa daraja la kati lakini wanacheza kwa morali ya hali ya juu mno. Unajua wale Fountain Gate sio timu dhaifu, ila walijichanganya kucheza na timu yenye morali ya hali ya juu, kucheza nayo wenyewe kuichukulia kama timu ya kawaida. Tabora United nao walijichanganya. Na mimi nasema Simba sasa hivi wanacheza kwa morali ya hali ya juu, ambayo hicho kitu watu wanatakiwa wakielewe. Na hata hii mechi yao wanakwenda kucheza na Al Hilal, hii ni mechi ya kwenda kukoza morali tu. Na utaona unapofika mechi za kimataifa, timu kubwa kama hizi huwa quality inawekwa pembeni, zinaanza kuangaliwa morali, ubora, uwezo wa mapambano kiwanjani, ndio inaleta faida kwa timu.
Yeah.
Kwa sababu sasa hivi katika timu zetu za ligi zote, timu inayocheza kwa spidi kubwa kiwanjani ni Simba Sports Club. Timu ambayo inacheza kwa muunganiko mzuri kiwanjani ni Young Africans.
Okay.
Na spidi ya namna gani?
Timu ambayo inacheza kwa morali ni Simba.
Simba Sports Club kwa mzuri ni Young Africans.
Timu ambayo inacheza kwa muunganiko ni Young Africans. Okay.
Na timu ambayo utofauti ya muunganiko sana na
Kuna utofauti hapo Mkalaboko. Yaani muunganiko pamoja na morali. Okay.
morali, kwa sababu Simba wanacheza kwa morali sana. Waangalie mapambano yao kiwanjani, wakipoteza mpira sasa hivi wanavyoutaka kwa hamasa na moyo, wakiwa na mpira wanavyosukuma mashambulizi. Shida inakuwa ni muunganiko eneo la mwisho ambao naamini linaanza taratibu. Maana yake ni nini? Hapa lazima utofautishe morali waliokuwa nayo na inachangiwa na mambo mawili. Kwanza ni matarajio ya wachezaji waliokuwa nao. Unajua wana wachezaji wa madaraja ya kati sana ambao kiuhalisia klabu hii ni kubwa sana kwao. Kwa kila mmoja anataka kutoa kile alichonacho, adonate kwenye timu, ndio inakuja kufanya timu inakuwa na ushindani, mbio, vijana wanakimbia, unaona kina barua mpaka unajiuliza huyu ndio msimu uliopita inakuwaje? Nini maana yake? Maana yake ni kwamba timu imekuja kuleta test na zaidi ni kocha wao.
Okay.
Na mimi nasema Fadlu Davids anaonekana ni kocha ambaye ana ile tunasema emotional intelligence. Jenga sana imani za wachezaji wao. Na ndio maana juzi anatoa kauli kwamba nataka kupandisha hata vijana. Maana yake nini? Anajenga kizazi na jeshi jipya ambalo limejaa morali ya hali ya upambanaji. Na ndio maana hii mechi ni kama kuchokoza funguo. Na hata wale Al Hilal Tripoli Benghazi wakija hapa, kazi wanayo kwa hiki kikosi cha Simba, kazi wanayo.
Na hii Mkalaboko inatoa picha ya kile ambacho tulikizungumza sana kwa msimu uliopita na misimu mingine ambayo ilikuwa na wachezaji ndani ya Simba ambao siku zote tulikuwa tunasema ni kama morali yao imeshuka hivi.
Ilikuwa imeshuka
Yaani wachezaji ambao wameachieve kila kitu ndani yake ni kama hawana jipya ambalo wanalipambania ndani ya timu. So mabadiliko ya usajili ambayo yamefanywa ndani yake, wachezaji wapya ambao wameingizwa, kiu na hamu kubwa ya kufanikiwa ndio ambayo inakwenda kuwafikisha Simba hapa ambapo tunapazungumzia Mkalaboko.
bila shaka. Na msimu uliopita tulikuwa tunalaumu ni kwamba hii project waliichelewesha. Hii project isingefanyika kama ilivyofanyika sasa, kuleta jeshi zima. Sasa ingekuwa inafanyika taratibu, manake hata wale ambao morali inashuka wanabustiwa na vijana wapya.
Okay.
Timu ingekuwa imebaki kwenye ushindani ule ule. Tulikuwa tunaona hawa ubingwa kwao ni mchakato wa wazi. Na sasa hivi hatusemi wako nje ya ubingwa, hiki kinachoendelea. Na ukitaka kuona wewe angalia back to back game zao.
Timu zilikuwa zinaonekana mbovu, zinacheza kwa pesa, kila anayekutwa anakaliwa kooni. Kwa nini? Wanafujo kiwanjani, wanacheza hawa kama mgambo. Unajua jeshi la mgambo, unajua ukiwatuma mahala ni askari wanaweza kawa hawajui sana sheria za usalama, lakini kazi yao inafanyika ya usalama.
Kwa hiyo
Kwa hawa wanacheza kama mgambo. Utaratibu utajulikana baada ya jukumu la mwisho.
Okay.
Jukumu la mwisho, lakini ni vita kiwanjani. Ndicho ambacho nakiona kwa Simba Sports Club. Na zaidi hii inachagizwa na hiyo interest ya wachezaji walikuwa nao, morali ya juu, status za kawaida za wachezaji zinazojitoa bila kujalisha kwamba hiyo quality ambayo tunazungumza ya wachezaji ambao quality zao ziko tofauti na waliokuwa na wao, lakini morali yao ikijengwa vizuri na timu ikapata kuunganika, wanatupa kitu kikubwa. Mimi kusema siku moja, hawa na challenge yao kila kitu, mimi nawaona na tunajaribu sisi wachambuzi kuzungumza mazuri na mabaya. Tunaposema mazuri sio kwamba tumebadilisha gia angani, ndio tunayoyaona sasa hivi.
Okay.
Hawa wamebadilika.
Kwa hiyo kwa jinsi ambavyo unaiona Simba Mkalaboko, unaiweka katika ramani zile za mbio za ubingwa.
Ubingwa hapa nchini wamo hao.
Eh?
Wapo ya wazi wazi. Simba kwenye ubingwa wapo wazi wazi, na hawa watasumbua.
Wanaiki.
Wamo Simba kwenye ubingwa tena wazi wazi, sababu Azam na hii Simba ya morali, nimesema hivi, hii ndio timu inayocheza kwa spidi kuliko timu yoyote kwenye ligi.
Ndio.
Inanyang'anya mpira haraka, inashambulia haraka, ni ule muunganiko tu kwenye matukio muhimu.
Ndio.
Unajua football game ni zile phase zote mbili zichezwe kwa ufanisi, attacks and defense.
Okay.
Wao kwenye attacks ndio kidogo kuna shida, na pakichanganya na Mungu jalie wakakutana na dirisha dogo wakapata mapungufu yao wakaongeza mtu, tutazungumza mengine kabisa.
Ndio.
Faida yao utaona hizi mechi za hii duru ya kwanza hii, wakinyukanyuka watu hapa. Hii ligi ngumu kwa sababu ya hawa sasa hivi morali, watoto wale wamechangamka, wamefunga booster.
Na ukizingatia tayari yupo kileleni na kileleni kwa baridi sana, kama ambavyo Ahmed Ali amezungumza katika mechi mbili kukusanya alama 6 mabao 7. Hii tafsiri yake ni kwamba gari la Simba limewaka Mkalaboko kwenye upande wa ligi kuu ya NBC.
Limewaka na limewashwa. Alafu hii ni gari ya diesel. Hii gari ya Simba ni ya diesel.
Aha. Okay.
Unajua gari ya diesel inachelewa kuchanganya. Ile ikichanganya safari ndefu.
Ehe.
Ndio maana malori yote ni diesel. Gari ndogo ndio nafunga petroli kwa sababu haziendi safari ndefu. Kwa hawa wana safari ndefu, wamekuja na gari ya diesel.
Okay.
Taratibu inatokota, lakini ikikamata stima yake moto, unaipatia mbali. Na naanza kuona diesel lao linachanganya sasa hivi.
Hebu tuitazame pia safari yake kwenye michuano ya CAF kama ambavyo amezungumza hapa pia kocha Fadlu na kile ambacho anaamini kwenye hiyo michuano. Karata yao kubwa ni kwenda kuanza mchezo wa ugenini dhidi ya Al Ahli Tripoli ambao utakwenda kupigwa tarehe 13 Septemba. Simba anakwenda kuanzia ugenini mechi hii, tarehe 2 wanaanzia nyumbani alafu wanakwenda ugenini.
Hiyo wanaanzia nyumbani nafikiri tarehe 2. Wanaanza nyumbani alafu pia ndo wanakwenda ugenini.
Okay.
Wanayo faida.
Tuitazame pia mechi hizi mbili ambazo mnyama Simba anakwenda kutupa karata yake ya michuano ya CAF pia.
Mimi nawatazamia tofauti. Unajua Simba Sports Club ni klabu ambao wana uzoefu wa michuano ya kimataifa. Na hapa ndiko ambako tulikuwa tunalalamika kwa Azam na timu zingine. Wana uzoefu wa michuano ya kimataifa, wanajua kuzicheza hizi game. Wana wachezaji wazoefu pale kwenye timu yao ambao wamecheza michuano. Ukimzungumzia Shabalala, ukimzungumzia Kapombe, tena mimi nasema na baadhi ya mashabiki wa Simba wamtake radhi Kapombe.
Wamtake radhi Kapombe.
Wamtake radhi Kapombe.
Kwa nini?
Kuna kitu wanakizungumza kwa Kapombe ambacho uhalisia sio huo. Hawana mlinzi wa pembeni anayefanya kazi kubwa kama Kapombe kuisaidia timu ikiwa inashambulia. Usizungumzie defensive stance. Labda tuseme tuwasaidie watu wasioweza mpira. Defensive stance ni yale makosa anaweza kana nayo mlinzi kwenye nyakati ambazo timu iko kwenye wakati mgumu. Tena yakiwa katika individual mistakes. Sasa kwenye team performance Kapombe ana mchango mkubwa. Kwa sababu timu ikiwa inashambulia kama timu, Kapombe ni mlinzi bora sana.
Okay.
Kuna makosa yanamkuta mlinzi wakati timu pia haijilindi kama timu. Sasa ile inakuwa ni individual errors ambayo inatokana na makosa ya timu. Kwa sababu kwenye football kuna makosa yanaweza kawa ya mtu peke yake tu, peke yake. Lakini kuna makosa ya mtu yanasababishwa na timu makosa yake. Sasa Kapombe ni mlinzi ambaye anaweza kuonyesha kitu. Kuna watu walisema Kijiri anakuja kumstafisha Kapombe. Sisi tumeona mechi zote hizi. Kapombe hakustafishwa na mtu pale. Kwanza ana perform katika kiwango kile kile misimu yote. Anacheza kisasa. Ndio kiungo mlinzi wa pembeni ambaye anacheza, anakimbilia ndani. Anafanya deep roaming anapofika kwenye sanduku la mpinzani. Naomba ieleweke, mlinzi anapokuwa kwenye sanduku lake tunamuona anafanya deep coverage kipindi ambapo timu inashambulia upande ambao sio wa kwake. Anakaa wide kipindi ambapo shambulizi linatoka upande wake. Lakini anapoingia kwenye sanduku la mpinzani lazima afanye deep roaming kipindi ambapo timu inatengeneza mashambulizi. Hizo ndo shape ambazo Kapombe anazitengeneza kwenye timu ya Simba. Lakini kuna wakati watu makosa ya timu wanataka kumgeuza, hafai huyo. Nimeona juzi KMC wamerudisha ulimi puani. Cheza assist, anafanya movement zote. Kwa nini wachezaji hao hamwachambui kwa kuwazungumzia ukweli?
Yeah.
Wamtilie heshima. Huyu ni mchezaji ambaye amefanya kazi kubwa sana pale Simba Sports Club.
So Kijiri pia ana kazi kubwa sana ya kufanya kuweza kupata nafasi mbele ya Kapombe.
Kwanza mimi naamini Kijiri anajifunza kwa Kapombe.
Sio Kijiri aende Kapombe ajifunze kwa Kijiri. Mimi naamini Kijiri anajifunza kwa Kapombe. Na ndio faida kupata hawa tunasema wachezaji wazoefu, experienced players. Unajua wachezaji wazoefu, wachezaji makinda wanajifunza. Na Kijiri naamini akikaa na Kapombe, nikija kwa sababu ana umri mzuri, ana kimo kizuri na anapamba, kuna vitu atajifunza kwa Kapombe. Lakini kumoutshine tu mchezaji from nowhere kwamba huyu hafai, atoshi, na walishaanza wote wamezeeka. Kazeeka nani?
Hivi Kapombe ilikuwa ni swala la umri Mkalaboko, ilikuwa ni swala la performance ama ilikuwa ni swala la umri?
Unajua Simba walishakuwa kwenye unajua wanasema shida inakuwa hivi, wanasema ukiona nyumba yenye msiba, umeelewa vizuri, watu wanakaa kama magenge msibani, kuna mambo mawili tu, marehemu amedhulumu au anadai.
Maana Kapombe amezungumzwa sana pia kwenye swala zima la age.
Msiba wote ukiona tunakaa magenge magenge, huyo marehemu kadhulumu au anadai. Hao walitoka kwenye msiba, kwa walikuwa hawajui nani wanamdai nani kadhulumu.
Ndio.
Timu yote walishaitafutia jina kwamba haifai, lakini sio kwa maana haifai. Wapo kuna wachezaji pia waliwaacha ambao naamini wangeunganisha kikosi hiki wangefanya, lakini kwa sababu tayari wametengeneza jeshi jipya tunawazungumzia hapa walipo. Kapombe ni mchezaji ambaye atasaidia uzoefu, wanazijua hizi mechi za kimataifa. Ndio faida ya hawa kuwa na wachezaji ambao wamecheza mechi za kimataifa, kuwa na makocha ambao wanakuja kwenye club, klabu ina historia nzuri, kuwa na management ambao wana uzoefu wa hizi mechi. Wapo wakina nani, Patrick Loyemamu, ni wako kama team managers kwenye timu yao. Ndio maana mechi kama hizi Simba hata wachukue wachezaji wa Tabora United wale wachezaji wa Simba, ikifika mechi kama hizi wanaziangalia katika ukubwa. Kwa nini? Morali ya mechi za kimataifa, uelewa wao uko juu, lakini pia namna wanavyozifahamu game. Ndio maana kabla ya hii mechi kuna watu wanabeza tu, oh, hawa wanafanya hizi mechi kwa sababu hawana hiyo fitness. Hawana fitness.
Kwa maana hizi mechi za kirafiki.
Hawana fitness nani? Hii mechi wanaocheza hii ni tupa hii ya kunolea panga lao kumshughulikia mtu akija. Mimi nakwambia.